Yes sir, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya na mipeni kopo kabisa, mambo na freshi, mambo da balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kweli kweli, siku tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2022, Jumatatu fulani tulivu kweli kweli, kiwingu kikiwa kwa mbali kikwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka kwa mtaalamu wa muziki wa Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana Harmonize bwana Bakhresa bwana amefanya mambo makubwa makubwa mno katika siku hii ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, kuna historia hapa na hii ni kubwa kuliko kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize na mtu mzima ZAMARADI Mtetema. Bwana, msio kaka msio mjomba, mwambie kwamba ili Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuleta taarifa kubwa kwelikweli kuhusu Harmonize na baby mama ambaye ni ZAMARADI Mtetema, mwanamke wa shuka kwelikweli katika taifa hili la Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba tarehe 14 mwezi wa pili alikuwa ni siku ya wapendanao, na tafahamu kwamba kitu kikubwa ambacho kilitokea hapa ni siku hiyo tarehe 14, kulikuwa na matamasha makubwa mawili. Kulikuwa tamasha lile la Mabandindindi na tamasha ambalo ZAMARADI Mtetema aliandaa kwa ajili ya mpenzi wake katika mitaa ile ya Coco Beach. Tunafahamu kwamba ZAMARADI Mtetema bwana alifanya tukio kubwa baada ya kuandaa tafrija fupi kwa ajili ya mpenzi wake siku hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, lakini pia vile vile aliweka bango kubwa kweli kweli katika mitaa ile ya Morocco, na hii ni bango ambalo liliwekwa takribani kwa shilingi pesa za Kitanzania milioni 6 kwa upande mzima wa outdoor. Nazungumzia wale jamaa ambao walikuwa wakijihusisha na masuala yale ya mabango katika mitaa tofauti tofauti katika barabara kubwa za Tanzania. Sasa bwana ZAMARADI Mtetema bwana aliweka bango lake kubwa kwelikweli katika mitaa ile ya Morocco, na gharama hizi ambazo nimekuambia hapo ni gharama ambazo ziko wazi kabisa kwamba kila mtu amekuwa akizifahamu, gharama za outdoor ama gharama zile za billboard, kuweka bango katika maeneo tofauti tofauti katika nchi ya jiji la Dar es Salaam, katika nchi nzima ya Tanzania ni takriban milioni 6 kwa wiki moja. Bwana, sasa ZAMARADI Mtetema bwana aliweka bango hilo, na tunawazi kabisa kwamba jambo hilo ambalo lilifanya ZAMARADI Mtetema kwa mpenzi wake siku ya tarehe 14 mwezi wa pili lile lina viral sana, ni kila watu walikuwa wakizungumzia na kila nchi tofauti tofauti zilikuwa zimeguswa jambo hilo ambalo ZAMARADI Mtetema alifanya katika nchi nzima ya Tanzania kwa ajili ya mpenzi wake pekee siku ile tarehe 14 mwezi wa pili katika mwaka huu 2022. Sasa bwana, jambo hilo limeleta impact nyingine kwa baadhi ya wasanii na baadhi ya watu wengine wakubwa katika nchi nzima hii ya Tanzania. Ninavyozungumzia watu wakubwa namaanisha kwamba watu wakubwa katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava limeenda viral kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana Bakhresa bwana, wiki kama moja ama mbili nyuma, mtu mzima Bakhresa bwana, ama Konde Boy Harmonize aliweka bango kubwa kweli kweli, na hili ni bango kubwa kuliko lile la ZAMARADI Mtetema katika mitaa ile ya Morocco. Basi mtu mzima Konde Boy bwana ameweka bango kubwa kweli kweli, kubwa kuliko, na hili ni bango ambalo aliweka pale mitaa ya Kinondoni Manyanya. Bwana, kwa wakazi wa Dar es Salaam nadhani watakuwa wanafahamu haya maeneo na watakuwa washai kuona hili bango ambalo mtu mzima Konde Boy aliweka katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya katika jiji zima hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana Konde Boy bwana alitumia gharama takriban pesa za Tanzania milioni 12 kwa ajili ya kuteka bango hilo tu, likienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba ni hisia za mapenzi kati yake yeye Harmonize na baby mama ambaye amekuwa akimchanganya kweli kweli katika tasnia hii ya uigizaji, na usi mwingine bali ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama mtoto moja, Mama Paula. Bwana mtu mzima Konde Boy bwana ametumia takribani milioni 12 kuweka bango hilo katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya katika jiji hili zima la Dar es Salaam. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa utagundua wazi kabisa kwamba ujumbe huu umekuwa ukiwahusu watu wawili wakubwa katika nchi nzima hii ya Tanzania, na ujumbe huu bwana umelenga moja kwa moja kuhusu bango ambalo mtu mzima Konde Boy amelifanya ama ameliweka katika maeneo yale Kinondoni Manyanya katika mwezi ule wa tatu. Kuna ujumbe hapa nitakuandika hivi, mtu mzima Konde Boy katika page yake nzima ya Instagram ameandika hivi: umeniingiza chaka, mbona la kwangu walifanye kazi? Akamwashtaki pale ZAMARADI Mtetema. Hii ni kimaanisha kwamba ama kimaanisha kwamba mtu mzima Konde Boy kwamba anamwambia kwamba ZAMARADI Mtetema kwamba umeniingiza chaka ama umeniingiza ndiko siko, kwa sababu bango lake bwana la mtu mzima Konde Boy alifanyi kazi.
Kwa maana ya kwamba hakuna yale matokeo ambayo yeye mtu mzima Konde Boy amekuwa akiyategemea ama akiyatarajia baada ya bango hilo kuliweka katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Tunafahamu kwamba Zamaradi Mtetema aliweka bango hilo kwa ajili ya mpenzi wake na kuonesha umma kwamba anampenda mpenzi wake kweli na kuliko mtu yoyote hapa duniani katika swala lile la mapenzi. Sasa kwa upande mzima wa mtu mzima Konde Boy bwana amejaribu kuexpress feelings zake, lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ndivyo sivyo na watu hawajaweza kuelewa, na mlengo mwenyewe Kajala Frida ama Kajala Masanja hajaweza kuelewa chochote ambacho kimetoka kwa upande mzima wa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, yani mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba anajaribu kufanya vitu vile attractive kwa ajili ya mpenzi wake Kajala Frida aweze kurudi nyumbani mitaa ile ya Salasala, Konde Village. Bwana, yani mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize na penzi lake hilo la Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, kuna ujumbe mwingine hapa ameweza kuandika tena katika page yake nzima ya Instagram mtu mzima Konde Boy siku hii ya leo. Ameandika hivi: kutana na binadamu wa kwanza kuwaeleza wanaowapenda kupitia billboard. Na akahashtag pale mabango gang. Akiwa picha hiyo ameweka, akiwa ameweka caption hiyo, pia vile vile akiwa ameweka na picha ambayo yuko na Zamaradi Mtetema kama unaweza kuona hapo katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo mbele, akiwa na Zamaradi Mtetema, akiwa maanisha kwamba yeye yuko na Zamaradi Mtetema, wakiwa ndio watu ambao wamekuwa wakifanya vitu kuonesha mapenzi ama kuonesha mapenzi kwa wale ambao wanawapenda katika billboard kwa gharama kubwa kwelikweli katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, kwa upande mzima wa Zamaradi Mtetema alitumia takriban milioni 6, lakini kwa upande mzima wa Konde Boy ametumia takriban milioni 12 pesa za Kitanzania kwa ajili ya bango hilo ambalo ameweka katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Bwana, usishangae kuona gharama ni kubwa kwa upande mzima wa Harmonize, lakini kwa upande mzima wa Zamaradi Mtetema ni gharama zimekuwa nafuu kuliko za mtu mzima Konde Boy, kwa sababu ya kwamba bango la mtu mzima Konde Boy ni bango kubwa kuliko la Zamaradi Mtetema, na pia vile vile limekaa siku nyingi kuliko bango ambalo lilikaa kwa upande mzima wa Zamaradi Mtetema, kipenzi cha wanadada na role model wa kina dada wengi wa hapa mjini. Bwana, yani mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Zamaradi Mtetema na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, Zamaradi Mtetema anajaribu kufundisha watu ku express feelings zao kwa wale ambao wanawapenda katika nchi nzima Tanzania, na vile vile mtu mzima Konde Boy bwana amepita mule mule kwa Zamaradi Mtetema na ishara za wazi wazi kabisa kwamba anajaribu kumfuata Zamaradi Mtetema aweze kumpa mbinu za kumfanya Kajala Frida aweze kurudi nyumbani katika mitaa ile ya Salasala, Konde Village. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kwenye comment section, tuambie kwa maoni yako, toa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.